Wao wanavyoona, wameona Zanzibar, si ndio wenyeji?
Mm.
Wana uwezo, wana uhuru wa kuchagua wapi wacheze, si ndio?
Mm.
Manake kwa mujibu wa kanuni wamecheza Amani na Simba sio mgeni Amani.
Mm. Ndio. Mm. Sasa kwa mujibu wa kibiashara, moment za mechi ya dabi ya Kariakoo, ukubwa wa timu hizi, itakuwaje sasa kwenye ule uwanja wa Amani ambao hauchukui watu wengi zaidi tofauti na Benjamin Mkapa, kuamua kupeleka uwanja kule kibiashara?
Sasa ndio maana nimekuambia kuna vitu vitano ambavyo shirikisho la soka la Afrika na dunia limevitoa.
Mm. Mm.
Simba na Yanga hawana hizi, kama alivyosema yeye mwenyewe msemaji wa Yanga.
Mm. Na umesema hutaki kuvitaja hivyo vitu vitano.
Vitachukua muda, siwezi kuvitaja tu kama anavyotaja, lazima tuvidadavue.
Kimoja ni kipi? Kimoja kati ya hivyo vitano.
Kimoja is a sound financial position.
Mm.
Hakuna timu yenye financial position.
Uchumi kwenye dabi ya Kariakoo unahusiana na nini?
Timu nimekwambia klabu.
Ndio.
Vitu vitano klabu kubwa iwe navyo.
Mm.
Simba na Yanga hawana sound financial position.
Sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, financial inahusiana na nini?
Financial watu watakwenda ni gharama.
Mm.
Kuandaa timu ni gharama brother.
Mm.
Kuandaa timu ni gharama, kuisafirisha ni gharama, kuiweka hoteli ni gharama.
Mm. Hawafanyi hivyo Yanga na Simba.
Nimesema hivi, tunapokuja kwenye bara la Afrika, Simba na Yanga financially ziko chini.
Mm. Mm.
Huwezi kulinganisha na Wydad, huwezi kulinganisha na Pyramid, huwezi kulinganisha na National Ahly, huwezi kulinganisha na Raja. Umesikia?
Mm.
Utajilinganisha Simba na Singida, Simba na Yanga, Simba na Mlandege sio ya Zanzibar, hivyo. Lakini tunapokuja kwenye continental wise, bado financially sisi tuko chini, kwa sababu klabu yenyewe kama klabu, nasisitiza kila siku, Yanga kama Yanga iwe na pesa zake, Simba kama Simba iwe na pesa zake.
Mm. Sawa. Pesa zake, uchumi wake, sio kutoka kwa matajiri.
Sio.
Sawa. Kiunguvu, kwa nguvu ya Yanga, nguvu ya Simba, nani ana mzani ambao umembeba akielekea visiwani Zanzibar?
Yeah. Hakuna dabi ambayo mtu ana garanti ya kushinda.
Nazungumzia mzani, sio guarantee. Nazungumzia kiuzani, yani mashabiki, wadau, mechi ikienda visiwani Zanzibar, nani anakuwa walau anasema huyu ana
Nchi hii waingiaji kwenye mechi ni Simba Sports Club. Lazima tukubaliane hayo mambo. Uzoefu unaonesha waendaji kwenye mechi Simba wanaenda zaidi kuliko Yanga. Sasa Simba wanaweza wasiende kwa sababu ya timu yao msimu huu bahati mbaya haikufanya vizuri, lakini waendaji kwenye mechi Simba wanaenda vizuri kuliko Yanga.
Yanga waingiagi uwanjani.
Nasema wanaingia, lakini zaidi timu ya kwanza Kafu wametoa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo mpaka Kafu wamesema, sio TFF,
Mm. Mm. Wala sio KADUGUDA.
sio wala sio KADUGUDA, ni shirikisho la soka la Afrika limetamka timu ya kwanza kwa kuingiza washabiki wengi ni National Ahly, ya pili Simba Sports Club.
Mm.
Wamekaa Cairo, sio TFF wala sio bodi ya ligi.
Mm. Mm. Mm.
Na hata kwa hali ya kawaida Simba wanakwenda sana kuliko Yanga. Kuna, yani ukijikwaa wewe mimi nianguke? Hapana.
Kama unanifuata mimi, labda najua ndo kudondoka ndo script yenyewe.
Siwezi. Hapana. Sasa hiyo ni simekubaliana, ukidondoka wewe na mimi nidondoke.
Mm. Mm.
Sina hakika kama Yanga na Simba wamekubaliana. Ni hivi, ndio maana nakwambia hivi, tufike mahala tukubaliane na ukweli kuhusu mpira.
Ambao ni upi sasa?
Ukweli tutengeneze mpira. Nimeshakwambia.
Ndio maana kuuliza swali, kudondoka kwa Simba Sports kumefanya Yanga, Singida Black Stars kudondoka.
Nani Hakuna uhusiano, ni kwamba mpira wetu bado, na nimekuwa nikishangaa kama ligi yetu ni bora.
Mm.
Ya ngapi unasema?
Ya sita. Sio mimi nasema, takwimu, usinilishe maneno.
Katika bas
Takwimu ndo zinasema hivyo. Kwamba ligi ya Tanzania ni ya sita, sio Afrika nzima, sio bara nzima, Afrika nzima ndio hivyo hivyo.
kwa bara zima, si ndio bara? Si ndio Afrika, si ndio bara?
Hivyo hivyo.
Basi nasema bara mpira umeshuka.
Hauamini kama Simba, kama timu ya ligi ya Afrika, ligi ya Tanzania ni namba 6.
Nimesema hivi, kama ligi ya Tanzania na makando kando yote haya ni ya sita barani Afrika, maana yake kwa mtu kama mimi ambaye na michezo naishi na football naishi, mpira barani Afrika umeshuka.
Mm. Mm. Unaamini kwenye ligi zote hizo hakuna makando kando kwenye ligi zao?
Nasema hivi, si ndio nakwambia mpira umeshuka?
Mm.
Kama makando kando yaliyoko hapa, kwa sababu hata Biblia inasema usiangalie banzi lililoko kwenye jicho la mwenzako, angalia boriti lililoko kwako. Naanzia kwangu kwanza, kabla ya kwenda huko kwenye makando kando ya wengine.
Sawa. Kwa hiyo kufeli kwa Simba wamestahili kwa msimu huu kwa sababu wamekwenda kushindwa kwenda makundi, na Young Africa wamestahili kwa msimu huu, hawakujiandaa vizuri.
Yeah, hawakujiandaa vizuri, hawakujiandaa vizuri.
Ila tunaamini Yanga ni timu, ina timu nzuri.
Lakini hakuna uhusiano kama kuanguka kwa Simba ndiko kumepelekea tena kuanguka kwa Yanga. Hapana, kila mmoja na falsafa yake, ana klabu yake, ana mitazamo yake na amecheza kivyake.
Kwa kumalizia hapo, Yanga ni bora
Yeah. Kuhusu kitu gani sasa?
timu yao kwa sasa hivi jinsi ilivyo.
Kuhusu nini? Unapolinganisha na nini sasa?
Wao huwezi kumlinganisha Yanga na Ahly, Yanga kwa Yanga, na kumlinganisha Yanga kwa Yanga.
Sasa Yanga kwa Yanga unawalinganishaje?
Kwa msimu huu kwenye ligi na michuano mbalimbali Yanga Afrika.
Bingwa wa nchini nani? Sasa unauliza kitu gani?
Ndio maana nimekuuliza swali, Yanga ni bora?
Kwenye kitu gani? Labda kwenye ligi ya mabingwa?
Mbona unajifanya unielewi?
Au sikuelewi. Lazima uwe specific.
Kwani nikisema bora maana yake nini?
Kwa mfano ukisema Ahli ni bora, unalinganisha kwa bara zima la Afrika. Kachukua ubingwa mara 12 na ni klabu tajiri kuliko yoyote Afrika. Ni klabu yenye infrastructure kuliko yoyote katika bara la Afrika.
Ni kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo bado inabaki kuwa bora.
Sawa, nimekuuliza kwenye, sitaki kwa Afrika. Nimekuuliza Yanga Afrika, ndio maana nimeitaja.
Ndio nimesema bora kwa kitu gani? Kwenye scenario ipi?
Kwani scenario Ahly umeitengeneza kwenye scenario ipi?
Kwenye Afrika. Si nimekuambia kabisa.
Yanga itengeneze hivyo Afrika mpaka kwenye ligi yake. Itengeneze hivyo Yanga Afrika ubora wake kwenye ligi mpaka Afrika.
Yanga ni bora kwa kuifunga Simba mara 6. Lakini huko kwenye uwabora wenzie kashindwa. Kwa hiyo unaweza kuwa mbabe, hujaona wale wababe, wewe umezaliwa Kinondoni.
Kwa hiyo Yanga ni,
Kinondoni ni mjini. Kuna yule ni mbabe pale Kinondoni tu. Lakini akienda Mwananyamala anakuwa kama kuku. Kwa sababu pale kuna wapambe wake.
kwa nini unatolea mfano Kinondoni sasa?
Kinondoni anakupa mfano. Kwa mfano wewe ni mbabe Mbagala, si ndio? Na viunga vyake kule Nzasa kote wanakujua. Nani sijui kule sijui wapi kule wanakujua. Chamazi unakuwa mbabe. Lakini ukitoka pale ukaenda Tabata, unanywea.
Kwa ndio Yanga Afrika alivyo.
Tusemeje sasa? Kwa sababu kama ni bora, si umeenda kwa wabora wenzako, onyesha sasa.
Yeah. Ndio.
Lakini tumefika, ndio maana nasema hivi, Watanzania tufike mahala tubadilike.